Usalama wa rais wetu, Rais William Ruto, upo kwenye mizani. Mara si haba tu ameonekana kwamba wakati ambapo anahudhuria ama wakati ambapo amehudhuria miradi, kuweza kukagua miradi mbalimbali, hasa kupeana zile pesa za kwa vijana, pesa za Nyota, usalama wake umeonekana kwamba jamani, haujadhihirishwa vizuri ama hujaweza kuhakikishiwa vizuri katika maeneo mbalimbali.
And the recent incident imekuwa ni yesterday's incident actually, ambayo ilifanyika katika kaunti ya Wajir, where President Ruto alikuwa anaongelelea kwa the event ya Nyota disbursement, where a guy who during an interview say alionekana akijaribu ni kama kujaribu kumwongelesha rais akiendelea na speech yake. After alikuwa interviewed with Citizen TV, the guy said that he wanted only to greet and meet President William Ruto and he did not mean any harm. And he also said that he wanted probably to pitch ama to communicate to President William Ruto of his MCA aspirations.
Kule Mombasa pia wiki iliyopita mwanaume mmoja wakati ambapo pia alikuwa anapeana zile pesa za Nyota aliweza kuingia pale kwenye gwaride na akiwa amekimbia tu wakati mmoja kama ana viatu, akisema kwamba tu alikuwa anataka kuzungumza na Rais William Ruto. Ukiangalia pia kule nyuma miezi 9 iliyopita takriban pale mwezi wa Mei pale ni kwamba kuna mwanaume mmoja ambaye ashamtupia Rais William Ruto kiatu kule Migori, na ni swala ambalo limekuwa likiendelea na hapo hivyo basi ikabidi Inspector Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuzungumzia swala hilo nzima la usalama wa rais, na akasema kwamba sasa hivi nimeshaunda kamati ya kuchunguza kisa ambacho kilifanyika kule katika kaunti ya Wajir alipo mwanaume mmoja alipotokea pale na kujaribu kumfikia rais akiwa anakimbia. Akasema kwamba ile kamati basi ameipa nafasi ya siku 3 ama muda wa siku 3 wafanye uchunguzi, wajue kwamba wapi pengo iko wapi pale katikati, wale ambao wanafaa kumchunga Rais William Ruto.